Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi ni Lucy Magereli, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum nikiwakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Yes, ujumbe wangu jioni ya leo ni kuwataka wakina mama, wanawake, vijana wajitokeze kwa wingi katika kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi huu ambao uko karibia wa serikali za mitaa, ili kuhakikisha na sisi tunakuwa na nafasi katika kutoa mchango wetu wa kiuongozi katika maeneo yetu tunayoishi. Tusikae pembeni tukilaumu, tukilalamika maamuzi yanayofanywa sio sahihi au ili halikutazamwa vizuri, wakati sisi wenyewe hatushiriki. Kwa hiyo tukitaka mambo yatazamwe sawa sawa, ni sisi tuingie tugombee, lakini tukitaka maamuzi yafanywe sawa sawa, ni maana yake ni sisi kama watu waadilifu tupate fursa ya kugombea na kuwa viongozi katika nafasi za serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe sana na niwasihi wakina mama, tunaomba tujitokeze katika maeneo yetu. Uzuri mwingine ni kwamba level ya serikali za mitaa ni eneo dogo sana la kiuongozi, ambao ni eneo lile lile ambalo unaona unakuwa unalifahamu, majirani zako wale wale, wakina mama mnaofanao vikoba, mnaocheza nao ile michezo yetu ya kupeana. Kwa hiyo nadhani ukijitokeza ni rahisi pia kupata wakina mama wengi wa kukuunga mkono. Fahamuni pia tuko wengi na tunapenda kupiga kura, kwa hiyo this time tunataka tupigiane wenyewe. Karibuni, naomba mjitokeze kwa wingi. Ni kwa bahati mbaya sana kwamba demokrasia katika awamu ya 5 imekuwa mali adimu sana. Mbinyo dhidi ya uhuru wa watu kusema, uhuru wa watu kukosoa, uhuru wa watu kujieleza umekuwa mkubwa sana, kitu ambacho kwa kweli sio sawa. Vyama vya upinzani ambavyo ndio huwa sauti ya wananchi, ndio sauti mbadala dhidi ya ile serikali ambayo iko madarakani, vimenyimwa kabisa fursa ya kufanya shughuli zake za kisiasa, lakini pia zinapitia mbinyo wa aina nyingi ambao kwa kweli umekuwa kero. Ukizingatia sasa viongozi wetu wengi ambao wanaongoza vyama vyetu wako katika kesi nyingi, wako mahakamani kwa muda mrefu sana. Lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu kwamba wanatia bidii na bado chama chetu, especially chama cha upinzani cha CHADEMA, kinafanya kazi kubwa kuhamasisha viongozi wake na wananchi wajitokeze kwa wingi katika kuja kupiga kura na kushiriki kwa ujumla uchaguzi wa serikali za mitaa. Yes, mimi kama mbunge, kama kiongozi, kama mama, kama mlezi, kama mwanajamii, ujumbe wangu kwa vijana ambao wako mashuleni, wako vyuoni ni kwamba wazingatie wanachokifanya, lakini wawe na ndoto. Wasitake kufanya kila kitu huku duniani, hakiwezekani. Angalia we ni mzuri katika eneo gani, we ni mzuri katika science, we ni mzuri katika michezo, we ni mzuri katika mapishi, we ni mzuri katika ufundi. Zingatia hayo alafu fanya kwa bidii. Ukitaka kufanya kila kitu, uhalisia ni kwamba hayawezekani. Na hata hivyo mfumo wetu wa elimu una mbinyo mbaya ambao unamwekea mwanafunzi mzigo mkubwa sana wa masomo ya kusoma, na kwa hiyo unamsababisha sasa anakuwa jack of all trades lakini a master of none. Kwa hiyo kama kijana ambaye uko shule unasoma, zingatia unachokifanya, alafu tafuta niche yako, tafuta kile kitu ambacho unaweza kukifanya vizuri sana, ukifanya kwa bidii, ukizingatie, utafute watu wanaweza kukushauri, wataalamu wa maeneo hayo tayari wako wengi sana huku duniani, lakini pia masomo yanapatikana mengi sana online, unaweza kujifunza na kupata elimu. Kuna maeneo mengi sana ambayo yanachipukia ambayo vijana wengi hawayazingatii, lakini eneo la mifugo, eneo la kilimo, eneo la ufugaji, kwa sababu unajua chakula kila wakati, mahali popote binadamu anahitaji kula. Kwa hiyo ukiwekeza na kujaribu kufanya hata uwekezaji mdogo katika eneo hilo, unaweza kupata kipato na ukafikia ndoto yako ya maisha. Kwa sasa sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunakabiliwa na mbinyo kama nilikuwa nimeeleza awali kwamba viongozi wetu almost wote wakuu, viongozi wa juu wana kesi mahakamani. Ukianzia kwa mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wabunge, wajumbe wa kamati kuu wana kesi mahakamani. Kesi zenyewe ukiziangalia zinaitwa kesi za uchochezi, lakini kwa kweli ni mambo ambayo ukiyatathmini hayana ukweli wa aina yoyote, bali usumbufu tu na kutaka kurudisha jitihada za kukijenga chama chetu nyuma. Lakini mimi naomba niwatie moyo, ingawa najua tayari ni majasiri, wako imara, wanaendelea mbele kwa nguvu, wakitoka mahakamani wanakwenda kufanya kazi zao za ujenzi wa chama, na mpaka sasa tunaendelea vizuri. Na kwa hiyo maombi yetu sisi kama wafuasi, lakini sisi kama viongozi wenzao, ni kwamba waendelee kukaza mwendo, Mwenyezi Mungu yupo, sheria zipo, taratibu zipo, zikifuatwa kwa ukamilifu hatuna hatia na itadhihirika kwamba tunazongwa tu.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.